Hivi Jamwa, mimi unajua unanishangaza sana. Hivi unajua yule Vero anakupenda sana unajua. Yule Vero anakupenda, anakupenda. Mimi kanipigia asubuhi. Jamwa kafika huko salama, nikamwambia kafika. Jamani mimi Jamwa sijui. Hivi unajua nakupenda sana. Sijui unafeli wapi ndugu yangu? Au hujui kwamba anakupenda yule?
Kunipenda najua kwamba ananipenda, alafu mimi mwenyewe nampenda vibaya mno. Sijui nifanyeje ili niwe naye pamoja. Yaani mwenyewe nampenda.
Ili asikuache. Yule cha kufanya kama mnapendana vizuri weka ndani.
Eh?
Yule kama mnapendana vizuri weka ndani. Bila kupoteza muda yule weka ndani. Wewe kwa hiyo unamchezea binti wa watu sasa.
Ila kweli nimeamini sio kila rafiki ni rafiki. Yaani nimeamini kabisa Lupyana, sio kila rafiki ni rafiki yako, wengine wanafiki kama nyie.
Sasa mnafiki kitu gani? Mimi nimekushauri vizuri. Mtu kama unapendana weka ndani.
Namwekaje ndani mtoto watu bila kosa ndugu yangu? Hivyo unajua maumivu ya jela wewe? Unajua maumivu ya jela?
Yaani unazungumzia jela. Ya wewe jamaa ndugu yangu, huku da ndugu yangu sio kama kijijini. Huku da ndugu yangu ukifanya hivyo unakuwa unanitia aibu. Sio umeelewa? Sio ndani, yani ndani sio jela. Yani ndani, yani umuoe.
Nimuoe.
Umuoe. Sio wewe uko unajua jela. Uko unajua jela.
Safi.
Uko unajua jela.
Ndugu yangu bwana, yani hapo umeongea vizuri.
Mimi niko
Ulivyoniambia weka ndani, nikajua sasa nikamtie ndani labda jela na
ukasema ukajua lock up. Ndugu hapo wewe.
basi utakunywa hata soda ndugu yangu.
Basi ndugu yangu wewe inabidi ujiongeze kwa sababu huku watoto wengi wanakuwa wanasumbua. Ukiona huyu amekaa vizuri, weka ndani. Sasa sisi tunasemaje weka ndani? Kwa sababu kuoa.
Ah, ndio kuoa. Utaongezea energy.
Sawa.
Una ushauri mzuri ndugu yangu.
Haya ndugu yangu. Ujenze jambo ile jambo bana mambo yake. Mambo ya ajabu bana. Weka ndani, weka lock up. Ovyo kabisa.